Karibu ndugu yangu kwenye KP Joint, sehemu ambayo tunakupitisha kwenye hatua mbalimbali za utengenezaji wa hii gari ambayo hapa mimi nimeikalia. Naitwa Masoud Kipanya kwa niaba ya timu ya KP na kukaribisha sana. Uliona namna ambavyo tulihangaika kwa kiasi kikubwa kutoka kwenye boksi, bati, boksi tena, tukawa tumevurugwa yani, lakini hatukukata tamaa. Nilizungumza sana kuhusiana na persistence, haya ni maneno ya Kiingereza, na consistency, hali ambayo nazungumzia ung'ang'anizi. Jambo lako unataka litokee, linakataa, unang'ang'ania, unarudia mpaka kinakuja kinaeleweka. Unaweza ukapata bahati kitu chako kikakubali ndani ya muda mfupi, wakati mwingine kisenda kikachukua muda mrefu sana. Tuko hapa tunaumiza vichwa. Cast iron.
Cast iron. Yaani cast iron tumefika mahala kwamba hatupati cast iron nchi. Maana nchi hii sasa hivi kwa sababu sehemu zote muhimu sisi tushagusa.
Yaani tunachohangaika hapa bana mpaka sasa hivi kichwa kinauma. Karibu wiki sasa. Yaani kupata watu ambao wanaweza wakamwaga chuma kwenye shape tunayoitaka sisi. Watu hawajajaribu lakini wanahisi kama haiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi bado tuko kwenye mchakato, tunatoka zetu ofisini sasa hivi, tunaenda zetu kupumzika. Of course tuende kupumzika. Babu atakutana na mtu anaitwa Edi ambaye ni mtaalam, tuje tukae naye chini. Edi anajua kuhusu mchanga.
Anajua. Yeye ndio aloniambia, mimi nilimwambia kwamba bwana mchanga unaokusanywa ni mchanga wa aina gani? Akaniambia wewe, kwa unafikiri mchanga gani? Kuna mchanga fulani wa msosi na ikishindikana pale Tazara sisi tukafikia unachukua mkaa unautwanga twanga. Unaona, unatwanga twanga changa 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 za mkaa zile. Ukishazipata zile mchezo umeisha. Unasambaza, unaulowesha, unakuwa kama tope, unakuwa tope. Kisha uchanganya kama tope.
Ndio huo ambao unauweka alafu
Alafu tunakuja kumimina chuma. Unaona bwana?
unamimina, lakini unakuwa mchanga ushautengeneza chini au ndio huo tu?
Ndio huo huo tunaona unachukua unachanganya kama tope alafu unazungusha kwenye hiyo pattern, kwenye umbo lile unaolitaka. Maana yake ni nini ile kwamba ukitoa chuma ina maana kitatoka katika umbo unalotaka wewe ukimimina.
Sasa wewe ile shape uliyoitengeneza unaibandika kwenye nini? Kwenye mchanga gani?
Yaani wewe shepu ushatengeneza. Unataka uione shepu, ndio maana wanasema kama unataka nchi moja basi tengeneza nchi moja na ushei kidogo. Ili ile ushei unaongezeka pale ndio unabandika kama plasta ule udongo ule katika ile shepu yako ambayo umeongeza ongeza ushei unaibandika. Sasa utakapokuja kumimina ina maana chuma chako kitatoka katika ule,
Yaani maelezo ananipa huyu mzee ndio nagundua kwamba kwa nini sisi watu hawatuelewi.
kwa sababu kwa maelezo ya Edi ili umbile tulikuwa nalo sisi, yani tunaweza tukamimina. Kwa maelezo yake anaoniambia ni kwamba unaweza kwa sababu unachokifanya ni kwamba kama lile pale ni kwamba unachokifanya ni kuzungusha tu ule tope katika ile pattern yako, alafu unachukua uji wako unaumwaga kutegemea na jinsi unavyotaka utiririke. Baada ya hapo liache, ukija ukigeuza hivi ile weusi unabaki kama ulivyo. Unaona bwana? Ule weusi unabaki kama ulivyo.
Kwa ina maana sisi kwa mfano kwenye boneti, si kwenye ile mbao tunaweka upande weusi kwenye uvimbe na kwenye shimo.
Kwenye shimo unamimina chuma.
Alafu unamimina chuma. Bana, sio rahisi kiasi hicho.
Ala. Sina nachokuambia.
Mimi nilikuwa nina maarifa kuhusu fiber. Ninaijua fiber jinsi ya kuitengeneza kuanzia material yake mpaka gundi inayotumika katika kuunganisha fiber. Utakuja kuiona fiber ni kitu gani. Fiber ni nyuzi nyuzi tu bana hivi ambazo ukiziona unaweza ukazidharau, lakini kazi inayofanya unaweza ukashangaa. Kwa hiyo tukakosa kwa box, tukakosa kwa bati, tukaamua tuingie kwenye fiber. Nilikwambia kuhusu maarifa ambayo nilikuwa nayo kuhusu fiber. Ngoja nikuonyeshe fiber inavyoanza. Fiber bwana ni hii, ni nyuzi. Yaani amini usiamini, actually fiber maana yake achana na hilo burungucho unaliona, ni huu uzi mmoja huu hapa huu. Sijui hata kama utauona huu. Unaona uzi? Sasa hizi nyuzi zinatengenezwaje? Ni ngumu. Yaani na yenyewe ni mkusanyiko wa vinyuzi vidogo vidogo vinavyounganishwa.
Sawa, alafu zinatandikwa pamoja, inapatikana material kama hii, kama kitambaa. Unaidharau ukiiona, lakini sasa hii ukitumia gundi, ha? Ukitumia gundi, kwa watu ambao wanafahamu fiber, ndizo zinazotengeneza mabampa ya magari haya, na kuna gari zinazotengenezwa na fiber tu. Ferrari, na kumbuka Ferrari ni fiber. Magari mengi haya babu kubwa babu kubwa hayatumii bati kabisa, yani yote ni fiber, lakini kuna fiber za aina tofauti tofauti. Sasa hii fiber na inawasha hii fiber, unaona hii material tumekuja kuipata hii. Hii fiber ni mwisho wa siku, huu ni mchanganyiko wa gundi, inaitwa resin, na gundi yenyewe ni mchanganyiko wa gundi yenyewe pamoja na kitu kinachoitwa hardener. Kwa hiyo kuna kemia inayoingia katika kupata kuchanganya, kupata balance ya hiyo liquid unayoichanganya gundi pamoja na hardener. Mwisho unakuja unaiapply hapa unapata. Kwa hiyo hii hapa yote hii ni fiber. Ndio tukaja sasa tukaanza kutafuta kutengeneza hii, na hatukuanzia kuenda kuitengeneza. Yaani kwanza tulichofanya tulitengeneza 3D. Bwana, leo tarehe 27. Sijui ni bei ngapi mimi sijui, lakini siku kadhaa zimeshapita tangu tumeanza huu mchakato. Kama nilivyosema, sio hatua nyepesi, shughuli ni nzito. Lakini tumesema tumeendelea kukaza, tunamuomba Mungu mwisho wa siku kwanza tupate, na hii ni sample moja ya kwanza kabisa, sehemu moja muhimu sana ya kwanza kabisa ya gari ambayo ni bonnet. Tulichukua boxi tukalikata shape hii hapa yote chini, umeona? Alafu kupata shape hii inabidi katikati upange maboksi ambayo yana kimo hiki, alafu yanashukia, ambayo yanasimama hivi. Lile boksi la kwanza linakuwa limelala hivi, maboksi mengine yanakuja yanasimama, unayasimamisha, unapata kontua hii, sawa, inayokwenda ikiwa imechongewa. Tulipomaliza hapo, nafikiri unaona, tukaja sasa lile boksi, na ilikuwa imebandikwa lile boksi, tukajaza udongo. Mafundi unachanganya udongo pale ambao tunakuja kucheza nao hapa kwenye ile 3D yetu shape ya box ambayo tumetengeneza, ambayo mwisho wa siku tunataka ikae, alafu baadaye tuje tupate sasa shape ya bonnet la juu ambalo ni hili hapa hivi.
Dula wewe kwa unauchota unaujaza tu, wala usitaki wewe ujaze, alafu huyo akija ukishakuwa mwingi yeye ndio atakao upunguze. Wewe ujaze tu.
Tukaipata hii shape hii, udongo wa cement. Kwa hiyo ina maana baadaye inatakiwa ikauke. Tulipopata shape tukaridhika, tukaja baadaye tukapiga juu gypsum. Tarehe 29 leo, mwezi wa 7. Ule udongo ambao niliutengeneza umekauka. Umekauka, lakini kuna mapungufu pungufu hapa, pamevimba na yani kwenye matoleo ya hiki hivi vipimo vya haya maboksi kumevimba. Ukifeel hivi, kwa sababu siku ile nilikuwa siwezi kufeel kwa sababu ilikuwa line haijakauka. Sasa leo imekauka, najaribu kufeel. Kwa hiyo nimeagiza gypsum, ile gypsum ikiletwa hapa nitajaza hapa kidogo, patajaa hapa nipate, naondoa huu uvimbe huu hapa na huu hapa, patajaa huku kuko vizuri, lakini naona kama sehemu nyingi sana zilionekana kupungua. Kwa hiyo nitacheza nazo hizo. And otherwise nafikiri tuko vizuri sana.
Babu anachanganya gypsum, tunakwenda kupiga pale, na uzuri wa gypsum tutakwenda kufukia mpaka makosa madogo madogo yale yaliyovimba vimba ambayo siku ile ilikuwa hatuwezi kuyaona kwa sababu ilikuwa huwezi kugusa sana kwa sababu ilikuwa haijakauka. Leo simenti imekauka, kuna maeneo ukiyagusa unayaona mapungufu yake. Nilisema humu kwa mfano imevimba kidogo, kwa hapa kidogo, mzigo unakwenda hivyo. Na staili zote unaweza kutaka ikawa nzito kidogo, si ndio? Na si itakuwa nzito kidogo, eh? Umeona eh? Tukaja tukapiga gypsum juu, alafu tukaja tukapiga msasa kupata kile kipara, ikatulia. Tulikuwa tumetengeneza, tumeweka gypsum ili baadaye tuweze kuja kupiga msasa tupate ule soft, ule smooth ule kwenye ile shape, ili baada ya hapo sasa tuweze kupiga nini fiber. Sawa bana. Sasa babu alianza zoezi la kupiga msasa ile gypsum ambayo tumeiweka. Leo mimi nitakachokuja kufanya nitakuja kusawazisha tu ili kupata kila kitu kiwe straight, kwa sababu ukigusa hivi utaona kuna mawimbi mawimbi ambayo ndio ambayo hatuyataki sisi. Mimi nataka nipige nani msasa hapo kupata usmooth mzuri zaidi. Kwa sasa nitafutie kipande cha mbao, hizo hizo 4 by whatever zako hizo itakuwa ni nzuri. Mimi hata ubao huu kwa mfano, sisi msasa tunaweza kufunga kutoka hapa tukaubana mpaka hapa au huku, hasa hasa huku. Ndio baada ya hapo sasa unachukua fiber hii unakuja unailaza juu kufuata ile shape ya ile udongo ambao tayari umeshapigwa na gypsum. Tuna aina mbili za fiber. Aina ya kwanza ya fiber ni hii ambayo ni wanaisema ni woven, yani iliyoshonwa. Aina ya kwanza hii hapa. Aina ya pili ni fiber hii ambayo hii tunayo muda mrefu na yenyewe tunafaa. Zote hizi zinatumika. Hatujaamua ipi tutumie, lakini tutazikatakata tuweze kujua which one itakwenda.
21. Umeweka alama. Tupe pen. Zoezi hili nalikumbuka la Maisha Plus ya kwanza ya kutengeneza mafuvu. Yaani baada ya kupambana sana kidogo unapoza.
Kugonga vieti hapa. Ndio mlo wetu huku ofisini. Hatujaanza bado kupata mama mpishi kwa kuwa na kisehemu chake anatupikia bado.
Lengo letu sisi tulikuwa tunatafuta kutengeneza mold ambayo itatumika kutengenezea bonnet la bati. Kwa maana yake ni kwamba hatua zake ni kwamba baada ya pale mnawapelekea mafundi wanachonga mbao. Mbao ambayo ina mgongo ya kwanza na mbao ya pili ambayo ina shimo. Zile mbao mkishachonga zinapelekwa engineering. Unaelewa? Zikipelekwa engineering wanamimina chuma kufuata mbao zile mbili. Chuma kimoja kinakuwa kina shape ya mgongo, chuma cha pili kinakuwa kina shape ya shimo. Kwa hiyo inakuwa na male, ni male na female, upper part na lower part, ambazo hizi sasa ukishaziingiza katika mashine hizo, ukizisikia zinaitwa stamping press, ndizo ambazo ukiweka bati katikati, alafu ukiweka mold ya chini ambayo labda tuseme ina mgongo, alafu ukaweka mold ya juu ambayo ina shimo, zikikutana zile, lile bati linatengenezwa katika shape ambayo ndio unapata hii hapa. Wewe kuweza. Sasa kuzungumza ni rahisi, kuipata hiyo shughuli yake sio mchezo. Afu yanawasha haya madude. Kwa leo tumemaliza. Fiber imetulia ile pale saa 10 kama kawaida. Mtaa kama saa 5:05 sisi tulikuwa tupo hapa. Fanya maandalizi, kupiga piga msasa by saa 6 6, saa 7 nakumbuka fanya ibada kidogo alafu tukaanza. Kwa hiyo saa 7, 8, 9, 10. Kwa kawaida tunapiga saa kazi mfululizo kama masaa 3. Mzigo ule pale umetulia. Hatari sana. Hizo ndo hatua ambazo tulikuwa tunaanza kupitia katika siku za mwanzo za mwezi wa 7 mwaka 2020, tulipoanza rasmi kutafuta safari ya kuitengeneza gari ya KP ambayo leo hii hapa mimi nimekaa juu ya gari, na mwisho wa siku nitakuja nitaingia humu uone, yani umeshaiona najua inavyotembea na kila kitu. Naitwa Masoud Kipanya, nataka usiache kufuatana na sisi kwenye vipindi vinavyofuata vya KP Joint uweze kujifunza mambo mengi sana. Na nikwambie kitu kimoja, sisi tunachokiangalia issue hata sio kutengeneza gari. Issue ni namna ambavyo unavyoweza kupambana katika kuitafuta ndoto yako, unavyoweza kupambana ukiwa unashirikiana na timu ambayo umeitengeneza mpaka kufikia kupata kitu ambacho unakitaka. Mpaka wakati mwingine tena, acha niingie kwenye gari. Umeona moshi huko nyuma vipi?